Ni baina ya ndugu David Nyakerandi Marwa ambaye kwa neema ya Mungu atakuwa anaoana na Deodata Donatus Bandebe. Karibuni wazazi wa bwana harusi na ndugu na jamaa wa bwana harusi, karibuni katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kahama. Wazazi, ndugu, jamaa wa bibi harusi pia karibuni katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kahama. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu na anga na yale maji yaliyo chini na anga. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kwamba ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, Mche utoao mbegu, na mti uzao matunda ambayo mbegu zake zimo ndani yake. Mungu akaona ya kuwa hayo aliyoyafanya ni mema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu aliendelea kuumba kwa siku ya nne. Mungu aliendelea kuumba kwa siku ya tano. Mungu aliendelea kuumba kwa siku ya sita. Mungu akasema katika siku ya sita, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kilicho juu ya nchi. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Asante ndugu Rafael. Wapenzi wa Bwana, tunawasalimia tena katika jina la Yesu. Ashukuriwe Mungu aliyemuumba mwanamke na Mungu aliyemuumba mwanamke. Ina maana ya mwanamume pamoja na mwanamke. Katika siku ya leo ambayo tunakumbuka vile Mungu alivyoumba, natamani nimpatie ridhaa Bwana David afunue shela la binti huyo aliye mbele yake, na kama alivyofanya Adamu baada ya kutoka usingizini, David naye atasema anachokiona mbele ya macho yake. Ikiwa ni yeye atasema, na ikiwa sio yeye pia atatujulisha. Devi, karibu. Sijajua amina ni ya nini, maana Devi hajatuambia chochote. Tumwashie mic tafadhali. Pokea ile nyingine pale.
Asante Pastor.
Naam.
Yeye ni Deodata Donatus Bandebe.
Karibu Devi.
Nafurahi sana kuwepo hapa siku ya leo kwa sababu ni siku ya Sabato na ni siku ya harusi yetu. Deodata Donatus Bandebe, mimi David Nyakerandi Maro, tunafahamiana muda mrefu. Miaka mingapi sasa? 3. Kuja kwako kwa marafiki kwa muda fulani, baadaye tukaanzisha mahusiano ya kimapenzi, tukawa wapenzi kama vijana.
Sasa leo ni ile siku ambayo tulikuwa tunatamani iwe hivi. Mbele ya watu wote hawa wanaotushuhudia, wazazi na waumini na mchungaji, na mbele za Mungu ambaye ndio anaenda kutufungia ndoa hii na kuibariki. Naomba unikubali au nipokee niwe mume wako halali wa ndoa. Asante Pastor.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu Deodata, kama una neno la kusema, karibu.
Asante. Naitwa Deodata Donatus Bandebe na mbele yangu ni David Nyakerandi Marwa. Aliyoyaongea yote ni sahihi, na niko hapa siku ya leo kumthibitishia kuwa yale malengo na ahadi zote tulizokuwa tunajiwekea sisi wenyewe niko tayari kuziweka mbele ya Mungu wangu na kanisa hili. I'm ready to be your wife.
Ikiwa kijana huyu David pamoja na binti huyu Deodata wamekubaliana sasa kwamba wako tayari kutembea ili kuweza kufungiwa pingu za maisha mbele za Mungu na mbele za watu hawa. Kabla sijampatia kibali cha kijana huyu kutembea mwendo wa methali ya kwamba mwendo wa mwanamume na mwanamke ili waende kufungiwa pingu za maisha, niulize basi, ni nani anayemtoa binti huyu kuolewa na kijana huyu? Patieni maiki, naona mzee yuko hapa na yuko tayari kutoa tamko.
Mimi niliyesimama mbele ya kanisa hili naitwa Donatus Deogratias Bandebe. Ni mzazi wa binti aliyemaliza kuongea muda sio mrefu anayeitwa Deodata. Niko radhi kwa moyo mmoja kumpa idhini au kibali cha kufunga ndoa na David Magige. Na najua katikati kuna majina mawili, lakini mimi nimeonelea kutaja jina la Magige, naona linasikika vizuri zaidi. Niseme tu kwamba mbele yenu waumini wa kanisa hili, niwaombee watoto wetu David na Deodata waweze kuishi maisha ya kumtumikia na kutii matakwa yote yanayotakiwa na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na kwa machache tu hayo niliyosema, naomba niseme Mungu awalinde, awasimamie katika maisha yetu na maisha yenu ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana mzazi, na ikiwa mzazi amesema David waweza kumpatia ua na kisha mtembee kuja mbele za Mungu na mbele za msajili na mbele za kanisa hili mpate kufungiwa ndoa.
Utukufu kwa Bwana. Tuna Mungu anayejali. Tuna Mungu anayejua mahitaji yetu. Mungu anayetupenda. Sifa, heshima, adhama vinabaki kuwa kwa Mungu siku zote za maisha yetu. Nitoe tangazo tu. Kama mke wako yuko humu ndani na kama mume wako yuko humu ndani, hama kamfuate alipo. Na wale watakaokiuka agizo hilo la mchungaji, Bwana atashughulika nao. Kama hayupo maeneo haya, uwe na amani, tulia mahali ulipo. Mzee Mbwega, mbona umetulia, uonekane kama unahangaika? Yes. Wakuria ni kama anasema atakuja hapa. Kuna mtu huko anasema mchungaji na wewe, kwa hiyo sijasema asimame na mwenzake, nimesema akae na mwenzake. Sasa na mimi nimesimama. Bwana Yesu asifiwe. Mwaweza kuketi. Wapenzi wa Bwana, ninawasalimu katika jina la Bwana. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi jana kabla hatujaagana ofisini, niliomba salamu maalumu za kanisa la Kahama Central kutoka ofisini na niwahakikishie, waliniambia wanawasalimia. Najua hamjaitikia amina kubwa kwa sababu ni hapo tu Malunga, lakini ukweli ni kwamba wanawasalimia. Sasa pia ili Jumatatu nirudishe salamu, wangapi wanasema na mimi nikifika Jumatatu kazini niwasalimie pale makao makuu ya field? Imepokelewa. Na tumwabudu huyo mfalme, Sifa za nguvu zake zivume, ni ngao ni ngome, yeye milele, ndizo sifa zake kale na kale. Somo la leo limejengwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza. Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza, ninasoma. Maandiko matakatifu yanasomeka hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana na alibariki neno lake kadiri atakavyolifafanua kwetu mchana wa leo katika kumbukumbu ya uumbaji, lakini katika siku ya ndoa takatifu ya David na Deodata, katika jina la Yesu, amina. Kitabu cha Mwanzo kimeandikwa na Musa, moja kati ya vitabu vitano vinaitwa vitabu vya Torati, kwa maana ya Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Kutoka, Kumbukumbu la Torati na Hesabu. Kitabu cha Mwanzo kwa kweli sio kitabu cha kwanza kuandikwa, ila ni kitabu cha kwanza kupangwa kama mtiririko wa vitabu katika vitabu 66 vya Biblia kwa maana ya neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo kimsingi kinafungua mianzo katika mianzo ya kila kitu, na utagundua ya kwamba kitabu cha Ufunuo kinafunua ufunuo wa kila kitu, lakini kinafunua ufunuo wa miisho ya kila kitu. Kitabu cha Mwanzo kinapoanza sura ya kwanza fungu la kwanza, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu. Kwa hiyo kitabu kinaanza kwa kumuonyesha Mungu anaonekana hapo mwanzo. Kwa tafsiri nyingine, huwezi kukuta kuna kitabu kinazungumza mianzo ya Mungu kwa maana ya yeye ametoka wapi, ila kinaanza kumtaja ya kwamba tangu mwanzo kunaonekana kuna Mungu. Kwa hiyo Mungu amekuwepo kabla ya chochote. Mungu hajaumbwa na yoyote wala hajaumbwa na chochote. Asili yake kama Mungu inatokana na yeye mwenyewe kama Mungu. Mungu hana mwanzo, Mungu hana mwisho. Kwenye mwanzo anaelezewa kama kutajwa kwa jina, ila haishi kwa maana ya kuondoka kwenye kitabu cha Ufunuo. Maana yeye Ufunuo anasema nathibitisha ya kwamba huyo Mungu ni Alfa na Omega, yani mwanzo na mwisho. Ni kama kitabu cha Ufunuo kinathibitisha ya kwamba hata kama mwanadamu aliyeumbwa katika sura ya kwanza ataisha, lakini Mungu aliyemuumba mwanadamu katika sura ya kwanza hataisha. Kitabu cha Mwanzo kinaposema hapo mwanzo Mungu, kinamaanisha Mungu haumbwi, hajaumbwa, hategemei chochote ili kuishi. Mwanadamu anamtegemea Mungu ili kuishi, lakini Mungu hamtegemei mwanadamu ili kuishi. Kwa tafsiri hiyo unaona hapo mwanzo Mungu, maana yake ni kwamba katika mianzo ya sayari dunia inapoanza, Mungu tayari yupo, na sio yupo ili kuiona dunia inavyoanza, yupo ili kuitengeneza dunia itakavyoanza. Na ndio maana inasema hapo mwanzo Mungu aliumba. Naomba nisimame mchana wa leo kuwathibitishia chochote kilichopo duniani, yoyote aliyepo duniani ameumbwa na Mungu.
Asili ya kila kitu kinatokana na Mungu. Hakikuwapo chochote isipokuwa yeye amefanya kila kitu kuwepo katika dunia tulionayo. Watu wengi wanasema fungu la pili linasema na roho ya Bwana ilikuwa imetulia juu ya uso wa maji, wakiamini ya kwamba maji yenyewe yanaonekana kuwa yalikuwepo, Mungu hajayaumba. Nenda pole. Ndio maana fungu la kwanza linatangulia kwamba ameumba nini? Mbingu, alafu akaumba na nini? Na nchi, bila kujali ya kwamba fomu ya vile vilivyo vikoje, ila inatoa mwanzo kwamba hivyo vilivyoumbwa ni yeye aliyeumba. Lakini wazo la utaona ni namna alivyoumba. Mungu ameumba kwa namna kubwa mbili. Hebu mgeukie jirani yako, muulize kama yupo. Nimesema Mungu ameumba kwa namna ngapi? Namna ya kwanza, namna ya neno. Jamani, Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma soma hapa, kila alichotamka kilikuwa katika midomo yake kulikuwamo na uzima wa vitu alivyotaka kuvitengeneza. Namba mbili, ameumba kwa kutumia mikono. Vyote alivyoviumba alikuwa anavitamka, ila alipofika kwa mwanadamu akasema sitatamka hapa, nitachakata, nitatengeneza kiumbe, nitafanya kwa mikono yangu, nitamfanya mwanadamu kwa sura yangu. Naomba leo nitumie hadhira hii kuwakumbusha tuna mfano wa sura ya Mungu. Na ndiyo maana utagundua kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ndani yetu kuna vitu ambavyo ni mfano wa. Kwa maneno yetu tunaweza tukaumba na kwa mikono yetu tunaweza tukatengeneza. Halo? Ndio maana watu wanasema nenda pole na maneno, maana maneno yanafanyaje? Yanaumba. Kwa nini? Kwa sababu asili yake inatokana na Mungu aliyeumba kupitia kwa neno. Na mimi natamka mchana wa leo, jitamkie mema katika jina la Yesu. Alafu asikudanganye mtu, yataumbika kama yalivyo, maana tumeumbwa kwa mfano wake. Lakini tumia mikono yako kutengeneza. Na ndio maana Mithali anasema mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa nini? Kwa mikono, kwa mikono. Ana asili ya kujenga, lakini ana asili ya kubomoa. Kwa hiyo akitaka anaweza akatumia mikono kuumba ndoa yake, lakini akitaka anaweza akatumia mikono kuivunja ndoa yake. Wazo la tatu ni kwamba Mungu anaumba vitu katika mianzo. Lini? Mwanzo. Ili mwanzo, naomba niwathibitishie. Halo? Asiye na mwisho peke yake ni Mungu wa mbinguni, na yeye atabaki kuwa Mungu. Sasa kwenye ibada ya leo tuondoke na mambo manne, Devi na Deodata tuwafungishie ndoa. Mambo mangapi? Kwa nimesema jumla yako mangapi? Yaani hayo mambo yanakuwa mangapi sasa? Na? Yaani jumla sasa yanakuwa mangapi? Kuna mtu anasema 6, na mimi sikuwahi kutamka hayo. Mambo manne. Moja. Moja. Wale ambao tangu mzaliwe hamjawahi kuabudu siku ya Sabato na leo ndio mara yenu ya kwanza, hongereni sana na Bwana awabariki. Jambo la kwanza, mwache Mungu. Mwache Mungu abaki kama Mungu muumbaji na wewe ubaki kama mwanadamu muumbwaji. Ah, sijasikika. Mwache, mwache, mwache yeye Mwanzo, mwache yeye mwengu na vyomo, mwache abaki kuwa Mungu muumbaji na wewe ubaki kuwa mwanadamu muumbwaji. Pastor, sijakuelewa. Mwache abaki kuwa mtawala, wewe ubaki kuwa mtawaliwa. Mwache abaki kuwa mwabudiwaji, wewe baki kuwa mwabuduji. Mwache, fanya vyovyote unavyoweza kufanya, ila daima usifanye chochote kitakachopokonya sehemu ya Mungu kama Mungu wako. Naomba nikumbushe mchana wa leo, Mungu haingiliwi, Mungu hakosolewi, na ninakutia moyo mchana wa leo, nenda pole naye. Anaweza kufanya chochote kwako bila kuulizwa na yoyote kwako. Yaani Mungu ana uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yako, halafu haulizwi na yoyote kwenye maisha yako. Kwa hiyo pastor, point ni nini? Mpe heshima yake kama Mungu. Mwabudu kama Mungu. Mtukuze kama Mungu. Msifu kama Mungu. Mwinue kama Mungu. Na si kwa kuwa anataka kufanyiwa hivyo. Natangaza mchana wa leo, anastahili kufanyiwa hivyo. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako nina. Hatumwabudu kwa kuwa tuna nafasi ya kumwabudu, bali tunatengeneza nafasi ya kumwabudu. Wazo la pili, ridhika na vile Mungu alivyokuumba. Hujanisikia? Nasema hivi, ridhika na vile Mungu alivyokuumba. Pastor, point yako ni nini? Kamwe usimkosoe Mungu na mapenzi yake juu yako. Kama umeumbwa mwanamke na kutia moyo, baki kama mwanamke. Kama umeumbwa mwanamme na kutia moyo, baki kama mwanamme. Natumia nafasi hii katika ibada ya ndoa ya leo, lakini katika ibada ya kumbukumbu ya ulimwengu ulipoumbwa, ya kwamba Mungu hajaumba mwanamme na mwanamme waoane. Mungu ameumba mwanamme na mwanamke waoane. Na kwa sababu hiyo, katika ibada ya leo ninaitumia kulaani vitendo vya kishoga. Natumia muda huu kulaani vitendo vya usagaji. Natumia muda huu kulaani wale ambao wanamkosoa Mungu katika namna ambavyo Mungu amewaumba. Kama Mungu katika hekima yake hajaona akujazie makalio, ridhika na aina ya makalio aliyokupatia. Acha kumkosoa Mungu, kufuru hiyo. Kama Mungu hajakuumba wa kike, acha kujifanya wewe ni wa kike kike. Acha ishi kiume wewe. Wewe wa kiume. Devi, leo unaenda kuoa. Hatufungii ndoa wa binti wawili. Tunafungia ndoa mwanamume na mwanamke. Nenda kaishi kiume. Wewe ni mwanamume, ridhika kwa kuumba mwanamume, halafu furahia kwa kuumba mwanamume, halafu tokeza kiume katika jina la Yesu. Nakutia moyo Donata, wewe hujaunganishwa na mwanamke mwenzako, umeunganishwa na mwanamume, na wewe ni mwanamke, ishi kikike, halafu ridhika kuwa mwanamke katika nyumba. Furahia wanauke wako, changamka na majukumu ya jinsia yako.
Wa kiume, acha kulalamika lalamika, changamka, pambana na maisha katika jina la Yesu. Oh, luku imeisha, mmetumiaje? Watu watainywa luku? Leta hela ya luku watu waweke umeme katika jina la Yesu. Wewe si mwanamme bwana, pambana. Mimi mwenyewe hapa niko kazini napambana katika jina la Yesu. Baba, unaleta mchele huku unanunanu, unaleta mchele unanunanuna, ni changamka, cheka. Huu mchele umeishaje ishaje? Hata kama wanatafuna, watatafuna gunia. Umeisha hivyo hivyo. Wewe cha kufanya sio kuuliza mchele umeishaje. Wewe cha kufanya ongeza mchele ulioisha katika jina la Yesu. Mwanamke, furahia kuwa mwanamke. Mtoto wa kike, kuna vitu vya mtoto wa kike, urembo urembo hivi, usafi usafi hivi, udada udada hivi. Kuwa hivyo wewe wa kike. Natakaje kujiweka kiume kiume? Mwanamume tunasema hata mwanamume asifiwi kuoga. Halo? Mwanamume anasifiwa ila mdada anasifiwa kuoga. Furahia ukike. Acha kutaka nyumbani uwe mwamba na unataka kuwa mwanamume. Hakuna mwanamume anayebweka hivyo. We ni mwanamke, kaa kikike, acha mumeo abweke kwenye nyumba yake katika jina la Yesu. Mwache abweke, mwache abweke. Si mwamba huyo, si wa kiume huyo, mwache abweke. Watu wa nje huko wajue kuna mbwa anabweka bandani mwake katika jina la Yesu. Tunaishi katika kizazi ambacho wanawake nao wanataka kubweka. Sasa tutabweka wangapi? Furahia Mungu alivyokuumba katika jina la Yesu. Lakini kuna wadada nao wanajisikia vibaya, mimi bwana sijapewa mguu, sijui nani. Sikia nikwambie ndugu yangu, Mungu angejua wote tunatakiwa kuwa na miguu angetupatia. Ila Mungu katika hekima yake aliona ngoja nitengeneze variety, yani vitu tofauti tofauti. Huyu mrefu, huyu mfupi, huyu ana makalio, huyu hana, huyu ziwa, huyu shepu, huyu ye. Furahia alivyokuumba. Mimi weusi usi utaki. Nikwambie, Mungu alitaka kutengeneza hivyo hivyo, kijaluo jaluo, hivyo hivyo. Na wewe enjoy kuwa hivyo hivyo katika jina la Yesu. Kuna watu siku hizi wanamkosoa Mungu, wanaongeza matundu mwili. Mungu angetaka kuyaongeza matundu, angetaka matundu yawepo, angeyaweka ya kutosha. Kwani yaliyopo umemwambia yaweke? Mtu anayaongeza tu, anatoboa na hapa. Mungu angetaka hapa hapa toboe, angetoboaga. Yeye ametoboa hapa, panajua panapitishia hewa. Huku unatoboa, unatafuta nini jamani? Ridhika na vile Mungu alivyokuumba. Ukijiona umekuwa mfupi kama mimi, enjoy. Piga suti yako, weka tai yako. Wewe unaonaje hapa? Jambo la tatu. Kuna zawadi tatu ambazo Mungu amempatia mwanadamu. Jifunze kuzifurahia. Nasemaje? Kuna zawadi tatu ambazo Mungu amempatia mwanadamu. Jifunze kuzifurahia. Moja, Mungu amempatia mwanadamu kazi. Naomba niwaambie wacha Mungu wenzangu, tangu swala la kazi halijaandikwa kwenye Mwanzo sura ya 3. Sura ya 3 inazungumza habari ya laana ambayo imetokana na anguko la mwanadamu baada ya mwanadamu kutokumheshimu Mungu. Mungu akatamka matamko ambayo yanakuwa sio ya baraka kwa mwanadamu, ila yanakuwa yana huzuni ama yana laana kwa mwanadamu. Lakini Mungu alipomuumba mwanadamu, sura ya 2 utaona alipomuumba anamwambia, akampa huyo mtu bustani ailime na kuitunza. Wakati wa kwanza Mungu anapotoa kazi alitoa baraka kabla hajatoa laana.
Anachokisema sura ya 3 hazungumzii kazi, anazungumzia laana iliyopo katika kazi, kwamba sasa mwanadamu atatoa jasho. Ila swala la kazi ni baraka. Na ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Kutoka sura 20, Mungu mwenyewe anamwambia mwanadamu, fanya kazi kwa siku ngapi? 6. Kazi ni mbaraka. Na mimi nataka niwatie moyo katika jina la Yesu, tufurahie kazi. Sasa kazi hazifanani. Kwa hiyo kazi zinatofautiana. Kazi yako sio kazi yangu na kazi yangu sio kazi yako. Kwa hiyo wewe furahia kazi yako na mimi nifurahie kazi yangu. Wote tufurahie kazi zetu. Halafu tufanye kwa siku ngapi? 6. Na asikudanganye mtu, niko kazini na naifurahia kazi yangu, ila kwa sababu ya dhambi jasho nalitoa ili neno la Mungu lionekane ni kweli kwamba utakula kwa jasho. Na mimi Mungu nimekukubalia kwa jasho nitakula na linatoka, na naamini mchana nitakula katika jina la Yesu. Jambo la pili Mungu alilotoa kama baraka, Mungu ametoa baraka ya ndoa. Ifurahie. Ndoa sio mpango wa kishetani, ndoa mpango wa kimungu. Ndoa sio wazo la mwanadamu, ndoa ni wazo la Mungu aliyemuumba mwanadamu. Ni kweli umetaka kumwoa dada, lakini sio wewe hasa unayetaka huyu dada. Ni Mungu katika hekima yake anasema sio vyema mtu huyu Devi aishi peke yake, nitamtengenezea mwingine msaidizi wa kufanana naye. Kwa nini? Anataka kukamilisha alichokiweka kwako, ili kwa kwako kikuwepo kwako, akamilishe kile ambacho anakiona kikikaa kwako kitaleta ukamilifu wake, ila kitaleta furaha kwake. Naomba nitumie hadhira hii kuambia, shetani ametufumba, hatufurahii. Shetani anatufumba tuichukie ndoa na mwisho tumwochukie muasisi wa ndoa. Nimesimama kuwaambia hivi, kataeni shetani katika jina la Yesu. Enjoy ndoa yako, furahie mwenzi wako. Mungu amekupa kufanana na wewe. Ukiona anagubu, ufuatilia vizuri, na wewe unalo. Ndio maana mmeoana, munafanana. Ukiona anakera, fuatilia vizuri, we mwenyewe unakera, mnafanana. Kwa hiyo furahieni, maana hata hivyo maisha ni mafupi. Haleluya. Jambo la tatu Mungu ametupa kama zawadi, ametupa Sabato. Mungu alijua mwanadamu akishafanya kazi anahitaji kupumzika. Sura ya pili inaanza na kusema Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya akapumzika siku ya saba. Nimesimama kuwaambia siku ya leo kwamba kama ilivyo siku ya Sabato, hivi ndivyo Mungu alivyotupa mbaraka kwa hii Sabato. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu, ukisoma Kutoka 28 anasema ikumbuke siku ya Sabato ufanyaje? Uitakase. Siku hiyo usifanye kazi yako yo wewe wala mwana wala mjakazi wala mnyama wako wa maana kwa siku sita Bwana aliifanya kazi yake yote aliyoifanya, imaliza, akapumzika. Kwa hiyo alipopumzika akaibariki hiyo siku ya saba, tena akafanya nini? Akaitakasa. Kwa hiyo wale walioumbwa na yeye, yeye ambaye wanamtaka abaki kama Mungu, wanafurahia zawadi aliyowapatia, na zawadi hiyo ni Sabato. Wazo la mwisho, sisi ni wabarikiwa tangu Edeni. Narudia, sisi ni wabarikiwa tangu Edeni. Shetani anaweza kuchelewesha baraka zetu, ila kamwe hawezi kuzuia baraka zetu. Mungu alipomuumba mwanadamu Akawaambia eni mkaongezeke, akawabariki, akawaambia neni mkatawale samaki wa baharini. Ila baada ya dhambi wanadamu wanaonekana kama vile wanatawaliwa na vitu vinavyotakiwa wavitawale. Mwisho wanaonekana sio wabarikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaendi sawasawa na vile walivyopewa. Naomba nikwambie, usiumie kwa vile Mungu usiumie kwa vile ulivyokosa maishani, bali furahia vile ambavyo Mungu ameruhusu uwe navyo maishani. Devi na Deodata mwaweza kusimama. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu pamoja na swala la ibada ambalo tumelijia katika sabato ya leo, lakini basi tumekuja ili kuwaunganisha David pamoja na Deodata katika hali takatifu ambayo ya ndoa, ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu mwenyewe wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo linafananishwa na muunganiko wa Kristo na kanisa lake. Na jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake, kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Galilaya. Na ndoa imeheshimiwa sana na imesifiwa sana zaidi na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na watu wote, na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa, wala kwa haraka au kwa uzinifu au uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbukwe kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadiri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa, lakini katika siku za taabu. Kwa hiyo katika hali hiyo takatifu, Deodata pamoja na David wamekuja sasa ili waweze kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu, ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo basi, naweza kuuliza mchana wa leo ikiwa kuna mtu ambaye tangu tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 tangazo la ndoa lilipotoka hakuweza kupata nafasi ya usajili wa ndoa, na pengine ya kwamba yeye anakiri wazi ya kwamba ndugu David ni mume halali wa ndoa yake na ana cheti cha ndoa. Lakini pia mwingine anaweza akasema Deodata anayeolewa leo, mimi ni mke wangu halali wa ndoa na cheti hichi hapa mchungaji, na sikupata nafasi ya kukuona katika siku 21 zilizotangazwa. Tafadhali nampatia nafasi na aseme sasa. Ikawa wewe ni ishara au ni kidole? Okay, ni watu wa alama. Unaweza ukachanganya kidogo ukajua ananyosha mkono, kumbe ni mambo ya ishara. Kwa sababu hiyo kwamba mtu huyo yupo au hayupo, lakini kwa sababu amekosa ujasiri wa kusimama leo mbele za Mungu na mbele za watu hawa, namwagiza kwa neno la Mungu, lakini namwagiza kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba anyamaze vivyo hivyo milele zote. Devi na Deodata, ikiwa bado mna kusudi la kuoana, nawasihi sogeeni mpaka hapa katikati. Sijawahi kuona maharusi wenye spidi kama hawa katika jina la Yesu. Wewe mwenyewe ushawahi kuona bibi harusi anayekata hatua kiasi hicho? Huyu anataka kuolewa, hataki huyu. Bwana awabariki sana. Patie David mic. David, tutanifuatisha maneno haya. Kabla sijanifuatisha, ninakuambia haya kufuatayo. Ninawaagiza ninyi wawili mjibu kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Mjue hakika ya kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao sio halali. Ifuatishe ikiwa una maanisha maneno haya. Nashuhudia kweli ya kwamba Mwasheni maiki. Haya ni mambo ya kisheria na lazima yasikike. Nashuhudia kweli ya kwamba
Shuhudia kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi
dhidi ya mimi David Nyakirandi Marwa
kuunganishwa katika ndoa na.
kuunganishwa katika ndoa na Deodata Donatus Bandebe.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Upe maiki bibi harusi. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi
dhidi ya mimi Deodata Donatus Bandebe
kuunganishwa na ndoa na.
kuunganishwa na ndoa na David Nyakirandi Marwa.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Mrudishie maiki bwana harusi. Je, David, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, nakubali.
David, je, utampenda?
Ndiyo, nitampenda sana.
Utamfariji?
Ndiyo, nitamfariji.
Utamheshimu?
Heshimu.
David, utamtunza
Ndiyo, nitamtunza.
katika ugonjwa na katika afya?
Ndiyo,
David,
kwa ugonjwa na katika.
David, David, uko tayari kuwaacha wengine wote, David, kwa maana ya wote, na uko tayari kuishi katika hali takatifu ya ndoa na huyu tu, yeye peke yake, katika siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, niko tayari kufanya hayo yote.
David, slow down, man. You're still young. Uko tayari kuacha wengine wote?
Niko tayari kuacha wengine wote kwa sababu nimeshawaacha muda mrefu.
Amen. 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 Mpe maiki bibi harusi. Deodata, je, unamkubali mwanamume huyu awe mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Deodata, je, utampenda?
Ndiyo, nitampenda,
Utamfariji?
mfariji,
Utamheshimu?
mheshimu.
Deodata, utamtunza
Ndiyo, nitamtunza.
katika ugonjwa na katika afya?
Ndiyo.
Hiyo katika ugonjwa na katika afya sijasikia.
Ndiyo, katika ugonjwa na katika afya.
Deodata, Tabora, Mwanza na viunga vyake, uko tayari kuwaacha wengine wote wote, ukidumu na yeye siku zote mtakazoishi katika ndoa?
Ndiyo, nipo tayari.
No, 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 no. Take your time. Uko tayari kuwaacha wengine wote, kwa maana ya wote, ukidumu kuishi na David peke yake katika siku zote mtakazoishi katika maisha ya ndoa?
Ndiyo.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Niombe best man unisaidie hizo mbao mbili, kama mbao mbili za amri 10 za Mungu, uzifungue na uzitoe hayo makaratasi.
Wakimaliza hawa kupeana hizi ahadi zao, nitawaomba wanandoa wote wasimame. Wakimaliza hawa. Subirini kidogo. Wengi, sogea kidogo hivi. Wanandoa wengi wamewahi kutoa ahadi kama hizi wanazotoa vijana hawa leo. Kama mchungaji wa kanisa la Waadventista, wengi ninashuhudia hawapendi kuishi kulingana na ahadi walizotoa. Nawaombea vijana hawa kwa moyo wa dhati kabisa. David, ninakuombea. Deodata, ninakuombea. Hizi ni ahadi kimungu, ila kiserikali. Kiserikali inaweza isiwe na shida, lakini kimungu kuna kitu cha kutoa hesabu. Nawaombea Mungu awasaidie. Mnayo ya ahidi leo yasiwe kwa sababu ya hisia, lakini yawe maamuzi yenu ya dhati kwamba Mungu awasaidie mnapotoa ahadi hizi, mumaanishe, lakini Mungu awasaidie zidumu katika maisha yenu. Nikitambua umuhimu huo, ninaomba niombe kabla hamjafanya ahadi hii. Baba mwema, leo imekuwa kama fashion. Watu wanaahidi tu, ila hawana conscience, hawana timamu kwamba wanafanya mbele zako. Na hivyo baada tu ya muda wanavunja tena kwa spidi na tena kwa kiburi, wanasema nimechoka, na huku alisema mpaka kifo. Ninaomba Deodata pamoja na David wajalie wanayoyasema wayamaanishe, na wewe wajalie kutunza ahadi hizi mpaka kifo au mpaka utakapokuja mara ya pili. Katika jina la Yesu, amina. Karibu.
Asante. Wasihi watu wote waliopo hapa washuhudie ya kwamba mimi David Nyakirandi Marwa nakutoa wewe Deodata Donatus Bandebe uwe mke wangu halali kwa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, kwa hali njema, kwa hali mbaya, kwa utajiri, kwa umaskini. Naomba nirudie hapo. Kwa utajiri, kwa umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Deodata, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha, kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na kwa mambo hayo, Deodata mpenzi wangu, Deodata mpenzi wangu kabisa, nakupa ahadi yangu.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Nawasihi watu wote waliopo hapa washuhudie ya kwamba mimi Deodata Donatus Bandebe na kutwaa wewe David Nyakirandi Marwa uwe mume wangu wa halali kwa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote, kwa hali njema, kwa hali mbaya, kwa utajiri, umaskini, katika ugonjwa na katika afya. David, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapokutenganisha kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na kwa mambo hayo, David mpenzi wangu, nakupa ahadi yangu.
Amen. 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 Hallelujah. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu David pamoja na Deodata wamekubaliana mbele za Mungu na mbele zetu kuishi katika hali takatifu ya ndoa, na wameyasema hayo kila mmoja akijifunga na mwenzake kwa na mikono. Nami kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu, Kanisa la Waadventista kwa mkono ya kichungaji pewa na kwa mamlaka niliyopewa na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupewa leseni ya kuwa mfungishaji na msajili wa ndoa, leo tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, siku maalum kabisa takatifu ya Sabato, kwa saa za Afrika Mashariki na Kati ni saa 6 na dakika 40. Atangaza rasmi ya kwamba David pamoja na Deodata wamekuwa mume na mke. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Watu wote mliooa na mko na wenzi wenu, naomba msimame juu. Mshike mwenzi wako mkono kama yupo. Watu wote tuliooa na kuolewa, hata kama hawapo wenzi wetu, tusimame. Wanandoa wenzangu, habarini za mchana. Ninaomba niwaombe jambo. Haijalishi tulifunga ndoa zetu katika madhehebu gani, haijalishi tulifunga ndoa zetu katika taasisi gani, haijalishi tulifunga ndoa zetu katika namna ipi, lakini naomba niwakumbushe, tuliamua sisi wenyewe. Natumia muda huu kuwaomba wanandoa wenzangu, heshimu agano ulilofanya na mwanandoa mwenzako, lakini heshimu maagano uliyofanya na Mungu wako. Kuna wimbi kubwa sasa hivi la wanandoa wengi sana wanaotaka kuachana. Nakemea katika jina la Yesu. Kinachoweza kutuachanisha sio kingine, ni kifo peke yake. Tofauti na hapo, tunaingilia maagizo ya kimungu ambayo yeye mwenyewe ndiye aliyeyaleta. Mwangalie mpenzi wako kama bado uko naye hapo. Mwangalie usoni. Watu wananiangalia mimi na mtu ana mke wake. Alafu kuna watu wanawaangalia kisela sana, yani anamwangalia hivi.
Mwangalie vizuri. Mwambie maneno yafuatayo. Mpenzi wangu. Hapo naomba tuanze wanaume. Mpenzi wangu, mpenzi wangu, naomba Mungu anisaidie nirejee viapo vyangu. Naomba Mungu anisaidie niwe mume bora, niwe baba bora, nikupende siku zote za maisha yangu. Nisamehe pale nilipokukosea. Ninaomba kwa ibada hii ya leo ya ndoa nianze upya na wewe. Wanawake mtanifuatisha. Wewe bibi harusi usiseme hujakosea kokote, ndio umeanza saa hizi tu. Mume wangu, mume wangu, asante kwa kuendelea kudumu kuwa pamoja nami. Naomba Mungu anisaidie. Kuna wanawake hawaangalii waume zao, wananiangalia mimi. Si ndio? Naomba Mungu anisaidie nifanyike baraka kwako. Mungu anisaidie nidumu kufanya viapo vyangu kwako. Nisamehe pale nilipokosea. Ila kwa mujibu wa ndoa ya leo, naomba Mungu anisaidie nianze upya kwako. Bwana awabariki sana. Mchungaji Sadoki James Butoke, Mchungaji John Nguli, Mchungaji Elias Nyangusu, ninawaomba mje hapa. Leo tutakuwa na maombi manne. Maombi mangapi? Mafupi lakini yanayolenga pointi mbele za Mungu. Mchungaji Butoke, ambaye kwa bahati nzuri umeweza kumchunga baba yake David akiwa ukiwa mchungaji lakini ukiwa mkurugenzi na ukiwa mwenyekiti, na Mungu amekupa heshima ya kumwona huyu kijana akiwa mdogo. Ninaomba kama mchungaji, Mungu aliyekubariki umri wa kazi lakini umri wa maisha, midomo yako leo Mungu aitumie kuwaombea vijana hawa baraka. Kwa hiyo wewe utaomba ombi rasmi kwa ajili ya David na Deodata. Mchungaji John Nguli, wewe utaomba Mungu awasaidie wanandoa waliohafifisha ahadi zao za ndoa. Mungu arenew ndoa zetu leo, azifanye ziwe mpya kwa utukufu wa jina la Bwana. Taombea hilo tu. Nyangusu sijamuona. Okay, tufanye hayupo. Mimi nitaombea makundi mawili basi. Kundi la kwanza nitawaombea vijana wote ambao wanatamani kupata wenzi wa maisha. Mungu awasaidie, awapatie. Na atakapowapatia waanze safari yao ya maisha mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu. Lakini kundi la pili nitakaloombea, nitawaombea wajane ambao wakati fulani walikuwa na wenzi wao, lakini wenzi wao wamepumzika. Mungu awapatie faraja ya kimbingu. Kwa hiyo nitaanza mimi kwa ombi fupi, atafata Pastor Nguli, alafu tamalizia Mchungaji Butoke. Ikikupendeza waweza kushuka magotini tunapoomba.
Kabla hatujapiga magoti, naomba nitoe ushuhuda kidogo. Kama Mchungaji Joshua Mbwambo alivyosema, nilimchunga Mzee Viza Magige. Hebu simama Magige na mama. Hawa niliwachunga nilipokuwa kijana. Nikawaambia mheshimuni Mungu, tumpende, tumtumikie, atatubariki. Leo ni ushuhuda mchungaji. Na kilichobaki tu sasa ni uzima wa milele. Devi, Deodata, Moyo wangu umefurahi sana. Bwana wabariki.
Amen. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, makundi mawili nayaleta mbele ya uso wako katika ibada ya mchana wa leo. Kundi la kwanza ni vijana wa kiume na wa kike ambao ni shauku yao. Hata hivi walivyoona wenzao katika ibada ya leo wanafungishwa ndoa, mioyo yao imewaka kwa tamaa njema ya kwamba siku moja Mungu na mimi nijalie nifunge pingu za maisha mbele za uso wako. Umekuwa na changamoto kubwa ya mahusiano. Uchumba unaanza na uchumba unavunjika, mambo yanakuwa tofauti na vile walivyotazamia. Katika sabato ya leo, wewe muumbaji unayeumba vitu vipya, ninaomba waumbie wenzi wao wa maisha, wakutanishe nao na wao wakiri ya kwamba ni wao, na jina lako tukufu litukuzwe siku watakapoambatana kuanza maisha yao mbele ya uso wako. Naleta kundi la wajane na wagane ambao siku fulani walifanya ahadi hizi na wenzi wao, na Mungu umewasaidia, wametunza ahadi zao, na kwa kweli kifo kimewatenganisha na wenzao. Wakati huo huo sio kitu rahisi. Mara nyingi ni wakati uliojaa maumivu, wakati uliojaa vitu ambavyo havifurahishi katika nafsi. Tunawaombea mchana wa leo, wakumbuke, wafariji, watie nguvu, wasaidie malezi, wasaidie baraka za kimbingu, wathibitishie ya kwamba uko pamoja nao mpaka mwisho wa wakati. Wenzangu wanapoleta makundi kadha wa kadha mbele za uso wako katika ibada takatifu ya leo, ibada ya ndoa na ibada ya Sabato, tukubalie utubariki hivi katika jina la Yesu. Amina.
Mwenyezi Mungu na Baba yetu mwema, mchana huu ninaleta kundi la wanandoa ambao kama tulivyoshuhudia muda mfupi tulitoa ahadi na viapo kwamba tutapendana hadi mauti yatakapotutenga. Lakini kwa sababu shetani yuko kazini, wengi hawako pamoja na wenzi wao, na hata wale walio na wenzi wao wanaelekea kuachana nao. Tunapoliitia jina lako kuu na takatifu sana mchana wa leo, wewe mwanzilishi wa ndoa takatifu, naomba matakwa hayo ya Ibilisi yashindwe kwa jina lako Bwana. Mchana wa leo, hebu kila mmoja mkumbushe zile ahadi, vile viapo, ule upendo wa kwanza, namna walivyokuja mbele zako wakiahidi, wakijua kwamba vita itakuwepo, lakini wataishinda kwa utukufu wa jina lako. Washindie mchana wa leo. Kila mmoja msamehe mwenzake, kila mmoja muone wenzake ni wa thamani sana, na kamba kamwe katu hayuko malaika, wote tu wanadamu wenye mapungufu. Waumbie upya baada ya kutawanyika hapa na mchana huu, Roho Mtakatifu afanye kazi katika mioyo yetu wanandoa, ili kwamba hali ya ndoa zetu irudi kuwa njema ya kulishangilia na kulitukuza jina lako. Wengine yaweza ikawa kilichoafifisha ni magonjwa kwa mmoja wa wanandoa. Mungu mwema, tenda muujiza wa pekee mchana wa leo. Ikiwa ni mapenzi yako kwamba mtu huyu ataendelea kuwa katika hali ya ugonjwa, mwingine mtie nguvu na moyo ashinde jaribu hilo. Wengine yaweza ikawa ni kwa sababu ya uzao hawajapakata. Mungu mwema, mchana wa leo, wewe uliye mruzuku na mpaji, ambaye siku zote unasikia vilio, fungua matumbo ya watoto wako, wapatie uzao, ndoa zao ziimarike, walishangilie na kulitukuza jina lako.
Wengine ni kwa sababu huenda ya mali ama namna yoyote kama uonavyo. Tunapoliitia jina lako lililotukuka, sikia mbinguni, rekebisha, tengeneza, imarisha, umba upya ndoa za watoto wako zilizotangulia. Asante maana umesikia. Majeshi ya malaika wa mbinguni yaambatane na watoto wako. Roho Mtakatifu akiongoza kila ndoa hadi utakapotushika kwa mkono wako hodari na shujaa, ukitukaribisha katika makao ya umilele kama washindi. Kwa jina lako Yesu tumeomba, amen.
Baba yetu mwema mbinguni, tumepiga magoti kulihimidi na kulisifu jina lako. Baba mwema wa mbinguni, David akiwa kijana mdogo adventurer na pathfinder, nilipata neema ya kumchunga mzazi wake na kumwambia we mwaminifu, akutumikie, akuheshimu. Na asante kwa sababu mchana wa leo nimepata neema nyingine ya kumwombea David katika umri huu. Na hivyo basi nakushukuru sana sana kwa ajili ya wazazi wake. Nakushukuru sana kwa sababu ya David na mke wake Deodata. Wamekuwa vijana, wamekuwa waaminifu, wamekuheshimu wewe, na kwa sababu wamekuheshimu wewe, wametuheshimu sisi wachungaji, wameliheshimu kanisa lako takatifu. Mchana wa leo naomba ahadi zako ziweze kutimia kwao. Baba Mwenyezi, sichukulii kirahisi uwezekano wa vijana hawa kufunga ndoa bila kuwepo mimi ni mkubwa, lakini umeongoza ratiba yote, na leo nipo nikiwaombea ombi hili. Baba, silichukulii kirahisi na kushukuru, na ninakusihi ombi hili lipate kibali machoni pako. Mtumishi wako Joshua Mbwambo amefanya kila aliloweza kuwaelimisha, kuwasaidia, akianzia na ile premarital counseling, akiwapatia ushauri. Leo Baba, wameapa mbele zako Muumbaji, wameapa mbele ya kanisa, wameapa mbele yetu sisi watumishi. Ninajua wazi kwa nguvu zao, kwa hekima yao hawawezi. Kristo, mchana wa leo ninakuomba uwawezeshe. Ndoa yao iweze kuwa mbingu ndogo itakayoongoza kwenye mbingu ile uliyokwenda kutuandalia. Waepushe na maradhi pamoja na majaribu. Bariki matumbo yao, uwapatie watoto wa kike na wa kiume, na baadaye uwasaidie waweze kuwalea. Na kazi inapomalizika, wazazi wa David, wazazi wa Deodata, sisi watumishi wako wachungaji, na wote ambao wamefanikiwa kuhudhuria ndoa ya leo, tutendee muujiza wa kutuingiza katika uzima wa milele, mahali ambapo wewe utakuwa bwana harusi na sisi tutakuwa mabibi harusi. Asante kwa sababu utatutendea, maana wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako. Sio nadharia tu, tumesafiri na wewe, tumekuona, tumehakikisha. Tenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana tumeomba na kuamini kupitia jina lenye nguvu, jina litakalo okoa nyumba ya David na kuingiza katika uzima wa milele, jina linalotenda makuu, jina la Yesu Kristo. Amina.
Mungu awabariki sana. Devi, muinue mke wako na mwende mkaketi pale. Wakati ile kwaya iliyoandaliwa inaimba, watakuwa wakisaini vyeti vyao hapo. Okay, leo ni kushikana mikono tu.
Huyu aliye mtulivu kama asubuhi? Ni nani huyu ameremeta kama nyota? Ni mzuri kama mwezi, anang'aa kama jua. Huyu ni mke wa kujivunia. Tena ni kiumbe mwema, malkia na mrembo, ambaye amewapita wote. Ukampende na kusikiliza familia yenu, ikaitwe heri mpya kila siku. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Hufumbua kinywa chake kwa heshima na sheria ya wema katika ulimi wake. Mume wake humsifu akisema, binti za watu wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali toka kwa Bwana.
Ewe bwana harusi, mtoe bibi harusi awe mke wako peke yako. Huyu ameumbwa kwa ajili yako duniani.
Msaidizi wako wa kufanana nawe, ewe bibi harusi, mshukuru Mungu kupata mume handsome. Mpole huyu ndiye mfalme wako, kaa kwako, tulia mikononi mwake. Huyu ndiye hani asali wa moyo wako, yeye ni kichwa cha familia. Mke mwema, ni nani awezaye kumuona? Hufumbua kinywa chake kwa heshima na sheria ya wema katika ulimi wake. Mume wake humsifu akisema, binti za watu wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali toka kwa Bwana.
Mwanamke alitwariwa kwenye ubavu wa mwanaume ili alindwe na kuheshimiwa. La. Hakutwariwa kichwani ili amtawale mume wake, wala hakutwariwa miguuni katika mwili wa mwanaume ili akanyagwe chini na kutwezwa au kudhalilishwa. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa na kuheshimiwa.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Hufumbua kinywa chake
Nani ana ndoa ya miaka 30 kwenda mbele na yuko na mwenzi wake? Asante mzee, njoo. Na huku. Basi njooni wote. Njoo na mke wako mzee. Miaka 30 ndio unaacha mke mbali hivi. Basi wewe mzee utampatia cheti mmoja kati ya maharusi, na wewe utampatia cheti mmoja kati ya maharusi, ishara ya kuambia kwamba inawezekana. Simameni mmoja mmoja sasa. Mzee Mbwega, umefika kumbe. Sasa nani, asante. Hao wazee wote ni uthibitisho kwamba inawezekana. Yes. Patie mzee na wewe. Deodata, wa mama wote wanataka kukuambia inawezekana. Wow. Yes. Imekuwa vyema. Amen. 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 Jamani, Bwana awabariki sana. Naweza mkarudi tu. Nataka niwasindikizie wawaone tu kwamba inawezekana. Niombe rafiki yangu Jacqueline usogee hapa tafadhali. Devi pamoja na Deodata, asante kwa kunipatia heshima ya kufungisha ndoa yako kwa niaba ya mbingu. Nilipata muda pamoja wewe na mwenzako kwa muda wa siku karibu nzima kuongea. Hata kama ningeongea na nyie kwa miaka yote mtakayokuwa mnaishi, bado hakuna neno la mwanadamu linaweza kutoshea kufika kwenye vifiko vya vile mwanadamu anavyopaswa kuishi. Mimi pamoja na mwenzi wangu katika huduma na katika maisha tunawapatia zawadi ya Biblia. Mungu awasaidie muisome kila siku, na Mungu atawapatia hekima ya kuishi kila siku. Bwana awaongoze safarini. Tunawatakia kila la heri. Devi, Mungu akusaidie Deodata aingie mbinguni. Deodata, Mungu akusaidie Devi aingie mbinguni. Bwana awabariki, tunawatakia kila la heri katika jina la Yesu. Amina. Mama, unaweza ukampatia. Niwashukuru washiriki kwa uvumilivu mlioonyesha, na Mungu aendelee kuwabariki katika Sabato. Na ikumbukwe ya kwamba Sabato ililetwa na Mungu na yeye ameiamuru wanadamu waitunze. Kwa hiyo kuisha kwa Sabato ya sasa kwa maana ya mafundisho sio kuisha kwa Sabato kwa maana ya siku. Mpaka jua litakapozama tutakuwa ndani ya Sabato. Na ili kuonyesha heshima yetu kwa Mungu kama muumbaji na tumwache abaki kama muumbaji, tuitunze Sabato. Nawatakia Sabato njema katika jina la Yesu. Amina.